Bas, alhamdulillah, Waislamu wameweza kuchangia katika ununuzi wa ile pampu ya maji. Kwa hiyo hapo ni Kombani, nikijaribu kuulizia duka liko wapi hapo, wasina ufahamu kabisa duka liko sehemu gani, lakini nikaelekezwa, kashika barabara na ambao kuna sehemu hapo inaitwa 001. Kwa nikaenda hapo mpaka nika pishana pishana magari hapo kabisa, huku naangalia huku na huku. Basi nikaiona 001 pale, kabla ufike 001 hapa nyuma kuna hardware kubwa, nikashuka hapo vizuri, kaenda kuulizia kama nitapata ile mashine ya maji. Duka hili wanauza vifaa vingi hapa vya mambo ya maji. Kwa hiyo ufika hapo nikapatana na mdada hapo mrembo, asema usinichukue video, ikabidi kameramani wangu amwepepe pale, jaribu kuongea naye kama mashine wako nayo, akanambia "Ah, hatuna, alikuwa nimekosea ile namba, niliulizia 1.5 kumbe ni 1 ndio iko." Basi akanambia ah, 1 ipo hapa. Nikaenda akanionyesha ndio ile, nikafanya malipo. Nasema ngoje niibebe hii nione. Ah, nzito kweli, mashallah imeshiba. Basi baada ya kuwa nishalipa pale, nikaagana naye mimi nikatoka zangu pale, kafungua buti pale nikaiweka vizuri, kwa sababu ni nzito na sikutaka ipate igongeke igongeke, kwa hiyo nikajaribu kuiweka vizuri pale. Alhamdulillah, basi kheri za Waislamu hizi Mwenyezi Mungu atawalipa jaza yake kwa kufanya hili. Kafunga buti yangu vizuri pale, nikaanza safari. Vitukutuku mo njiani jamani, huwezi kuovertake ukifanya hivi, barabara bizi kabisa, vitukutuku nini. Basi kapambana hapo paka mimi huyo naelekea huko peke yangu, pambana peke yangu hapo. Naona pia video muona najichukua mwenyewe, nikafika paka Fioni pale, njia cha Fioni hicho, haya budugba budugba hizo ya maramu hiyo, tukaenda nkaenda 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 Fioni iko hapo mbele hapo, hiyo orphanage iko hapo mbele. Basi kasema cha mimi jichukue kidogo mnione. Nilikuwa peke yangu. Basi nikafika hapo kaanza kuwapatia inshallah.
Kuomba langu
Inshallah, shukran.
Nashukuru wale wote ambao wamechangia haya masuala.
Naam.
Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri katika dunia hii na kesho akhera.
Naam.
Mwenyezi Mungu atufufue pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Firdausi huko insha Allah. Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi.
Labda mashine ikipatikana watoto watapata maji ama kuna kikwazo chengine?
Tukiambiwa kuna ile mashine, kwa sababu hichi kisima cha pesa kudrili kimejaa maji, naambiwa lazima nini matope yatolewe, ile pipe.
Matope kutolewa yanaweza kutolewa tu ama kuna gharama?
Kuna gharama, na hii mimi nimeuliza nikaambia hiyo gharama kutoa matope kama shilingi 15,000, yani sijui la bomolewa tena lile au ni vipi, kwa sababu
Basi hapo ikawa anasema sijui mashine iliyoungua ilikuwa kwa sababu kisima kimejaa matope, kwa hiyo chataka kusafishwa, gharama yake shilingi 15,000. Kaambia mbona mkuniambia nikafanya mchango wa moja kwa moja. Haya basi tuombe Mungu basi, kama Waislamu wataona hii watataka kuchangia, haya hawa wamesema ile ile tosha, basi inshallah nitatafuta kwengine waweze kuwasaidia. Kwa hiyo Waislamu tuwashukuru sana kwa mchango wenu, alhamdulillah watoto wamepata mashine, ndio hiyo. Jazakumullah khair.